Namuita Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa kuuliza swali langu. Naomba swali langu namba 17 lipatiwe majibu.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za matukio ya vitendo vya ukatili nchini vilivyoripotiwa kwenye vituo vya polisi kuanzia mwaka 2019 hadi Machi 2022 ni 27,838. Kwa mchanganuo ufuatao: matukio ya kubaka ni 19,726, kulawiti ni 3,260, ambao kati ya hao wanaume ni 3,077, wanawake 183. Kuunguzwa kwa moto ni 198, kati ya hao wanaume 73 na wanawake 125. Kutupa watoto wachanga ni 443, kati yao wanaume 177 na wanawake 266. Kipigo ni 4211, ambao kati ya hao wanaume 16 na wanawake ni 4195. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani ni 21,063 na watuhumiwa ambao wamehukumiwa ni 14,278 na mashauri mengine yako kwenye hatua mbalimbali za upelelezi pamoja na mahakamani. Aidha, serikali inaendelea kuiasi jamii kutumia vema taasisi za familia, kaya, jumuiya za kidini kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa ili kudhibiti vitendo vya ukatili katika jamii.
Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa idadi kubwa ya waathirika ya ukatili ni wanawake na watoto, je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia idadi kubwa ya takwimu tunazoletewa hapa ili kupunguza ukatili huu? Swali langu la pili, pamoja na kuwa serikali imetoa taarifa kuwa wanaume 3,077 ndio waliofanyiwa ukatili wa kulawitiwa, sina shaka idadi kubwa itakuwa ni watoto wa kiume. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwalinda watoto wa kiume ili kusudi wasifanyiwe ukatili?
Asante sana Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik kwa swali hili la nyongeza. Sasa Mheshimiwa Waziri unaweza kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la takwimu linaweza kuonekana kwamba ni nyingi kwa sababu ya jitihada ambazo serikali imechukua kupitia jeshi la polisi la kuanzisha dawati la kijinsia, ambapo hapo zamani ilikuwa watu wengi wanapata shida au wanaona aibu kuripoti matukio kama haya kwenye makaunta ya polisi. Sasa kupitia uanzishaji wa dawati hili, watu wengi zaidi wamekuwa wakijitokeza na kutoa taarifa, na hivyo basi kufanya sasa yale matukio ambayo yalikuwa hayaripotiwi zamani sasa inaweza kutambulika. Lakini kuhusiana na suala la mikakati ya kuwalinda, Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kuwalinda watoto wetu si jukumu la serikali peke yake. Hili ni suala la kila mmoja wetu, tukianzia wazazi. Kwa hiyo niseme, wakati serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya ulinzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba inachukua hatua kali kwa wale wote ambao wanahusika na vitendo vya kudhalilisha watoto wetu, tunaomba sana wazazi na wenyewe wachukue majukumu yao ipasavyo, kwa maana ya kuangalia, kuhakikisha wanafuatilia nyendo za watoto wao na kuhakikisha kwamba wanawalinda na kuwasimamia.